Kisalia kwenye masuala ya kilimo ni kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu imeanza kugawa mbegu kwa wakulima katika maeneo ya Ndeiya na Gatuanyaga Ngoliba. Gavana wa kaunti hiyo James Nyoro amesema wamenunua zaidi ya tani 30 za mbegu za mahindi ambazo zitatolewa kwa wakulima wakati huu wa msimu wa mvua.
Akiongea wakati wa ugavi wa mbegu hizo katika eneo la Nachu, Gavana Nyoro alisema wanashirikiana na Wizara ya Kilimo kusaidia wakulima kuchimba visima vya maji ambayo wanaweza kutumia kwenye unyunyizaji mashamba mvua itakapopungua.
We have already provided about 30 tons. We have bought in the whole of the county about 110 tons of maize, and we are distributing through our VBAs. But that is why we are providing them with one packet of seed, which will cover about a quarter of an acre. So if each one of them can plant, and these are varieties that will mature within 90 days, you can be sure that by the end of June, beginning of July, they will be having a crop.
Aidha, Nyoro alisema kuwa serikali ya kaunti hiyo itanunua mbolea ya bei nafuu kupiga jeki juhudi za wakulima katika kaunti hiyo.
Such fertilizer will be available in the high potential area, in regions where they buy for napier grass or for coffee and tea. It will not be available in areas such as this. And that is why we are coming in with that program to ensure that we buy the fertilizer on their behalf and come and distribute.
Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.